Elimu ya pamba moto mkoani Shinyanga. Mkoa wa Shinyanga umefanikiwa kuvuka lengo la uandikishaji wa wanafunzi wa darasa la kwanza kwa zaidi ya asilimia 105, huku mkuu wa mkoa huo Bi Sophia Mjema akiendelea kutoa msaada wa sare za shule na vifaa vya kujifunzia kwa wanafunzi wanaotoka katika kaya zisizo na uwezo na wanaoishi katika mazingira magumu.
Kutoa uniform kwa watoto wa shule za msingi pamoja na sekondari ambao wako kwenye mazingira magumu. Wazazi wao hawakuweza kuwasaidia au kuwanunulia nguo katika kipindi cha wanaenda kuandikishwa. Kwa leo ndio nimeona nimuite waite afisa ya walimu wote wa sekondari, wa primary pamoja na walimu wenyewe wanaohusika katika zile shule. Watoto hawakuweza kufika kwa sababu saizi wako darasani. Kwa hiyo tumetimiza ahadi yetu na tunatoa uniform zile tusema 50 kwa shule za primary na 50 kwa shule za sekondari. Lakini bado tutaendelea pia kule kuangalia katika maeneo mengine pia ambao kuna watoto ambao hawakuweza kupata uniform kutoka kwa wazazi wao kwa sababu ya mazingira magumu, basi tutaendelea kwenda kuwasaidia kidogo kidogo.
Aidha, Bi Mjema ameipongeza serikali kwa ujumla kwa ujenzi wa madarasa mapya, lakini pia kwa huduma ya elimu bure, hiyo ikiwa ni chachu dhidi ya kuwapunguzia wazazi mzigo mzito, huku kazi yao kubwa ikiwa ni kununua sare pamoja na vifaa vidogo kama kalamu pamoja na madaftari.
Na hiyo tumshukuru Mheshimiwa Rais kwa sababu Mheshimiwa Rais ametoa madarasa na shule ni bure, hakuna malipo yoyote katika shule zote zetu za sekondari wala za primary. Kubwa mzazi anachotakiwa ni kutoa uniform pamoja na madaftari na kalamu ili mtoto aweze kusoma.
Zawadi hii imekuwa chachu kwa wanafunzi. Kwanza tu waliopata kalamu na madaftari walihamasika kuona mpaka mkuu wa mkoa ametuona, ametujali. Hamasa iliongezeka, mahudhurio yaliongezeka. Sasa leo wanakwenda kupokea uniform hii. Naamini kwamba hamasa itakuwa kubwa na naweza kusema tu kwamba tumefanikiwa uandikishaji darasa la kwanza, tuna asilimia 105, tumevuka lengo la asilimia 100. Kwa hiyo wananchi wa Shinyanga wamejitokeza, wamepeleka watoto shule, na kama nilivyosema tumevuka lengo kwa sababu tuna asilimia mpaka kufikia 31 Machi tumefikisha asilimia 105 ya uandikishaji wanafunzi wa darasa la kwanza.